Ni kikao kazi cha wakala wa ufundi na umeme TEMESA kanda ya Kusini, kikao ambacho kimekuja muda mwafaka na kinajumuisha viongozi wa mikoa ya Kusini, lakini vile vile Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, yuko hapa katibu mkuu, kadhalika na viongozi takribani mameneja wa TEMESA kutoka mikoa 18 ya Tanzania bara. Hapa kilichokuwakusanya wadau hawa ni kujadili mustakabali wa TEMESA. Taarifa zinaeleza ya kwamba wakala hawa walikuwa wanaenda sasa kupotea kabisa kwenye soko la ushindani, ambapo viongozi mbalimbali walikuwa wanashindwa kupeleka magari yao kwa TEMESA kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho kutokana na ukosefu wa vifaa, lakini ukosefu wa wataalamu. Lakini inaelezwa ya kwamba sasa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha wakala hawa wa TEMESA kwa ajili ya kuwa na uwezo wa kuwa na vifaa vya kisasa lakini wataalamu wa kisasa. Hapa leo limetambulishwa gari maalum ama mobile workshop ambayo itakuwa inazunguka na kutoa huduma kwenye wilaya zote za kanda ya Kusini, ambapo hapa mkurugenzi mkuu wa TEMESA anasema ya kwamba kwa sasa wameboresha vitu vingi kwa kiasi kikubwa na watahakikisha wanarejesha imani kutoka kwa wateja wao ili sasa kuendelea kutoa huduma kama ilivyokuwepo hapo awali.
Tunapokutana na wadau wetu hivi, dhumuni kubwa ni hilo kwamba tuko kwenye safari ya kuibadilisha TEMESA iwe bora zaidi. Tunafahamu wateja wetu mmekuwa mkipata shida sana au kukerwa sana na ucheleweshwaji wa matengenezo. Ukipeleka gari TEMESA itakaa miezi, itakaa hivi, zimekuwepo hayo malalamiko. Kwa serikali, kwa sababu ina ufahamu unyeti wa kuwa na taasisi hii, wakaona hapana, tunataka kuona hii taasisi inabadilika, kwa sababu tunapozungumza kutengeneza gari la kiongozi ambalo analitumia kwenda kutekeleza majukumu, si gari tu, inakwenda beyond gari, tunazungumza pia usalama wake yule kiongozi.
Kwa sasa ni haya tu. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.